Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam na sio kwa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nataka niwaonyeshe ukweli wa maneno ya Qur'an kwa uchache, alafu kisha nionyeshe namna gani Biblia inavyojichanganya, typing errors zilizomo ndani ya Biblia. Nataka ufatane na mimi bila kupoteza muda. Kwanza, tunapoizungumzia Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani, ni kitabu chenye muujiza mkubwa sana. Lakini kama hiyo haitoshi, leo tutatazama namna gani the ideology of the Quran. Tutazama muundo wa Qur'ani, namna gani Mwenyezi Mungu alivyoiunda kimaajabu, inavyokubaliana kisayansi na inavyoweza kukubaliana kimahesabu. Kwanza, neno Al-Qur'ani ni neno ambalo limetumika katika kitabu cha Qur'ani, ambao ndio jina la kitabu, lakini ukiingia ndani ya kitabu unalikuta jina pia Al-Qur'ani unalipata. Kwa hiyo neno Al-Qur'ani limeundwa na herufi sita. Herufi ambayo ni alif, alafu kuna lam, kuna qaf, kuna re, kuna hamza, alafu kuna nun. Ni herufi sita. Lakini hizi herufi zote hizi ndani ya Qur'ani idadi zao, kila herufi ambayo imeunda jina al-Qur'ani ina idadi yake ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo tunavyotazama alifu ndani ya Qur'ani ziko 2346. Lakini pia herufi lam ndani ya Qur'ani ziko 1727. Alafu herufi qaf ndani ya Qur'ani ziko 329. Alafu herufi re ndani ya Qur'ani ziko 484. Alafu herufi hamza ndani ya Qur'ani ziko 170, lakini pia herufi nuni ndani ya Qur'ani ziko 1180. Sasa ukijumlisha hesabu yake yote herufi hizi kwa idadi hiyo unapata 6236. Na 6236 ndio idadi ya aya zote ndani ya Qur'ani. Subhanallah, huu ni muujiza mkubwa wa Qur'ani. Kwa hiyo tunapoizungumzia Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekiunda, kama vile Allah alivyosema, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba hakika sisi ndio tumeiteremsha Qur'ani hii, lakini sisi ndio tutakaoilinda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajigamba hapa, imetumika wingi. Kwa hiyo mtu akishawishika kwamba wingi, kwa nini Mungu ametumia wingi, hilo ni somo lingine tutalifafanua baadaye. Lakini hiki ndio kitabu cha Qur'ani na maajabu yake. Tutaendelea kuonyesha maajabu, lakini leo kwanza nataka nibadilike kidogo. Leo nionyeshe typing error zilizomo ndani ya Biblia. Na ndio maana wanasayansi leo wanakubali, wanasema the Bible is not suitable for human consumption, kwamba Biblia haifai kwa matumizi ya wanadamu. Sasa baada ya kusema hayo, kwanza tutazame katika kitabu hiki cha Biblia. Tutaanza leo na kitabu cha Samueli. Tutaanza na kitabu cha Samueli ambaye ni Samueli, tusome katika Biblia ni Samueli wa pili sura ile 24 mstari wa 9. Inasema hivi: naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu, nao walikuwa Waisraeli mashujaa wenye kufuta panga 800,000, na Wayuda walikuwa watu 500,000. Isike hesabu hii vizuri na utaiona hapo tunaiandika. Kwamba naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu, nao walikuwa Waisraeli mashujaa wenye kufuta panga 800,000, nao Wayuda walikuwa watu 500,000. Hicho ni kitabu cha Samueli. Sasa tuangalie pia maelezo hayo hayo, twende katika kitabu kingine cha Mambo ya Nyakati sura 21, Nyakati wa kwanza 21:5. Inasema, naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu, na hao wote wa Israeli walikuwa watu elfu mara elfu na 100,000 wenye kufuta panga, na Wayuda walikuwa 470,000 wenye kufuta panga. Swali linakuja hivi, ni ipi hesabu iliyo kamili? Hesabu tuliotajiwa katika kitabu huku cha Wafalme Samueli sura ile ya 24 mstari wa 9 au kitabu cha Nyakati wa kwanza sura ya 21 aya ya 5? Ni ipi hesabu iliyo sahihi?
Tia akilini mwako. Tunaendelea. Lakini ukiendelea pia katika kitabu cha Nyakati sura 22 aya mstari wa pili nasema hivi. Ngoja kwanza. Tukiendelea pia katika kitabu cha Nyakati wa pili sura ile ya 22 mstari wa pili nasema hivi, sikiliza kwa makini tena hapa. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala, akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri. Sikiliza huyo, Ahazia alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 42. Hilo ni andiko la Nyakati wa pili sura 22 mstari wa pili. Twende kitabu cha Wafalme, andiko hilo hilo, Wafalme wa pili sura ya 8 26 inasema Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala, akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri mfalme wa Israeli. Sasa ipi hesabu kamili kati ya 42 na 22? Biblia inajichanganya, tia akilini mwako. Naenda tena katika typing errors zilizomo ndani ya Biblia. Naenda tena katika kitabu cha Nyakati wa pili sura 21 aya ya pili na aya ya kwanza na ya pili. Nyakati wa kwanza 21:1 mpaka 2. Nasema hivi: tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi juu, anasema akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Basi mfalume akamwambia Yoabu jemedari wa jeshi la askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli tangu Dani mpaka Beersheba, ukawahesabu watu nipate kujua jumla ya hao watu. Daudi ameamrishwa na Mungu, anatoa amri kwa Yoabu ili aende akatafute hesabu hiyo kwa makabila hayo kama Mungu alivyosema. Hilo ni andiko la Nyakati ambao ni sura ya 21 aya ya kwanza na ya pili. Andiko hilo hilo tunaenda kitabu cha Samuel. Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nenda kuwahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Sasa swali linajiuliza hapa, kati ya Mungu aliyemshawishi Daudi na shetani, lipi andiko la kweli? Tia akilini hapo, tia akilini mwenyewe. Tunaendelea. Sasa nataka nionyeshe pia, unaweza kusema ni Agano la Kale limejichanganya. Naenda kipindi cha Yesu katika Agano Jipya. Msikilize Yesu anasemaje. Katika Mathayo sura ya 11 ya 18 inasema hivi, Yesu anasema hivi, maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Yesu anasema hivi, maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mathayo huyo. Sasa unaenda Mathayo huyo huyo tena. Maana nikienda kitabu cha Marko utasema ni Marko amejichanganya. Mathayo huyo huyo aliyeandika haya maneno. Tunaenda pia katika Mathayo sura ya 3 aya ya 4. Mathayo huyo huyo. Naye Yohana mwenyewe alikuwa ana vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi mkononi mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali. Sasa hapo chakula tunaambiwa alikuwa chakula chake ni nzige na asali. Maana yake alikuwa anakula na kunywa. Nzige alikuwa anakula, asali alikuwa anakunywa. Swali, kati ya Mathayo sura ya 11 ya 18 na Mathayo 3 mstari wa 4, ipi imesema kweli kwamba Yohana alikuja hali wala hanywi ama Yohana alikuja akila na kunywa? Tunataka ujiulize swali, tia akilini mwako. Tunaendelea. Tukienda pia katika andiko lingine, angalia Biblia namna gani inavyojichanganya. Angalia Yesu anasema katika Yohana 3:13. Sikiliza vizuri hapo. Sikiliza vizuri hapo. Yesu anasema katika Yohana 3:13, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyekuja kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Yesu anakataa, anasema hakuna mtu aliyewahi kupaa kwenda mbinguni bali yeye aliyekuja, maana mwana wa Adamu. Yesu anakataa hakuna mtu aliyepaa. Tunaenda hivyo, tuangalie Biblia sasa inasemaje. Ni kweli hakuna aliyepaa?
Twende katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili ya 11 inasema hivi: ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Swali, kati ya Injili ya Yesu kwenye Agano Jipya na kitabu cha Wafalme Agano la Kale, ipi imetangulia ili Yesu awe mkweli au awe mwongo? Ili Yesu asiwe mwongo, ni kweli Eliya alipaa au hakupaa? Nataka mtujibu. Na kama hakupaa, Yesu awe mkweli. Sasa kati ya maandiko haya mawili, kule Yesu anasema hakuna aliyepaa, Agano la Kale nasema Eliya amepaa. Tena ukisoma pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya 24 inaonekana Henoko alipaa kwenda mbinguni. Tena maandiko yako wazi. Ukisoma Mwanzo 5:22 na 5:24, ambao Henoko huyu ndio Nabii Idrisa ambao pia sisi Waislamu tunakubali alipaa. Kwa hiyo swali ni maandiko gani yako sahihi kati ya Yesu aliyoyatamka au kitabu cha Wafalme? Hizi ni typing errors zilizomo ndani ya Biblia. Tia akilini mwako na usifanye akili yako kuwa ngumu sana kuelewa vitu kama hivi. Kwa hiyo ndio maana wanasayansi leo wanasema the Bible is not suitable for human consumption, kwamba Biblia haifai kwa matumizi ya wanadamu. Sasa tutakuja katika mambo ya kisayansi, tutajua Biblia namna inavyojichanganya. Leo tuishie hapo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.